Abraham, kuna swala la GDP na hili swala la uchumi. Tunapoelekea katika Vision 2060 itakuwa namna gani ku balance, kwa sababu GDP ya Singapore huwezi ukalinganisha na GDP ya Kenya. And then pia kuna hili swala la madeni. Je, sisi kama taifa Kenya itapata wapi pesa kugharamia long term development plan bila ya kuongeza mzigo wa ushuru kwa Wakenya wa kawaida?
Asante sana. Pengine nizungumzie swala ambalo umeanza nalo ya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba GDP ambalo ni mapato yote, GDP ile gross domestic product, kuna ile ni utajiri wote wa taifa. Lakini unaweza ukafikia huu utajiri bila kuwa na uchumi katika household level ama ile tunaita household income kuwa unaenda juu. Na ni hivi kwa sababu unaweza kwa mfano ukatumia mashini, kukawa na mashini ambazo zinafanya ile production, basi inakuwa ya kwamba output zimeenda juu, lakini watu wengi bado hawana kazi.
Watu hawana kazi.
Hawana kazi. Kwa sababu sasa ukiangalia kwa mfano maeneo ya Kericho, wakati wali introduce hizi mashini za kukata Kuchuna majani chai, production, output per day imeenda juu,
Kuchuna chai.
Ilienda juu.
lakini nayo social fabric imeharibika kwa sababu sasa watu wengi hawana kazi, vita vya kijamii, wizi, nini, yote yameenda juu kwa sababu, lakini unapofanya ile GDP unafanya ile division, kwa sababu ule tunachukua GDP, mapato yote ya serikali ya taifa, tunagawanya na wananchi, inaonyesha ya kwamba per capita income ama ile mapato ambayo katika kila familia yako juu, Yako juu, kwa sababu inamaanisha kwamba kwa sababu ile figure ni kubwa, ukigawanyisha inakuwa iko juu, lakini kama hakuna kwa hivyo nikuja kwa swali lako, unapoenda katika malengo ama ruwaza ya 2060 ama 2080 ama whichever year we choose, we can even choose 2000.
Yako juu.
Sijui kwa nini tunachagua tu 2060. Tunaweza hata tukapanga na 2130, miaka 100 ambayo itakuja. China wanapanga na miaka 300, miaka 200, miaka 300 ya kwa vile watakavyobadilisha dunia. Kwa nini hata sisi tusipange na miaka 100? Anyway, ni ya kwamba lazima kuwe na lengo kamili ya kuhakikisha ya kwamba you are not just improving the income of the country, you are improving household incomes. Hilo ndio jambo ambalo ningependa ku. Na umeuliza kwamba na je, basi tutafanya jinsi gani kuhusu deni? Deni huwa si mbaya, deni la taifa sio mbaya ikiwa ya kwamba hilo deni litatumika kwa mambo ambayo yananufaisha. Kwa mfano, tukichukua haya madeni tuweze kujenga viwanda vya mahindi. Kama sasa kuna ukikuta kwamba katika kila season ya kuvuna tunapoteza chakula kingi sana, kama ni cabbages ama viazi ama ni maembe ama ni machungwa, kila msimu ambao tuko nao, ama wa plums, matunda, ya kwamba mengi sana yanakuwa yakipotea, yakiharibika, kwa sababu kunakuwa na ile overproduction. Ukiwa na vile viwanda, ukajenga vile viwanda, inahakikisha ya kwamba unachangia lishe bora, kwa sababu unaweza kupreserve chakula cha baadaye, lakini pia unatoa employment opportunities kwa watu kila mahali. Kwa hivyo watu hawasongi katika mitaa ama, I mean, katika mijini kuweza kukuja kufanya kazi zozote ambazo wanapata. Kwa hivyo the way to deal with public debt ama ile deni la serikali ni kuhakikisha ya kwamba deni lote linatumika kwa miradi ambayo iko na ile return on investment. Jambo la pili ni ya kwamba ushuru wa Kenya ukiuangalia kwa kina na uweze kuangalia zile pesa ambazo zinapotea kulingana na official records za office ya Auditor General, mkaguzi mkuu wa vitabu vya serikali na Controller of Budget, unapata ya kwamba just by saving, by not by avoiding corruption, ya kusimamisha ile utumiaji mbaya wa pesa za serikali, ya kwamba hata kwa sababu the amount we lose is the same amount that we borrow. Yeah? You get? Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ukaweza kuhakikisha ya kwamba ile pesa ambazo zinapotea hazipotei tena, unapunguza ile amount ambayo unahitaji kukopesha, kukopa pale.
Kukopesha.
Na pia unapo improve production na quality of production, unapata ya kwamba you have better exports. Zile bidhaa ambazo unauza katika nchi za nje, you get more forex. Kwa sababu saa hizi tunategemea sana ndugu zetu na dada zetu walio nje.
Ile remittances. Remittances ziko juu hata kupita exports. Zile bidhaa ambazo tunauza nje na zile pesa ambazo zinatumwa na Wakenya kutoka nchi za mbali, nchi za kigeni ni nyingi zaidi. Lakini pia huko mahali ambapo wanaishi kama ni Marekani ama nchi zingine, uchumi umeanza kuwa mkali. Kwa hivyo pia nao wameanza kupunguza. Kwa hivyo very soon unakuta ya kwamba hatutakuwa na ile forex. Kwa hivyo I think ni kuwajibika, lakini jambo la pili kuhakikisha ya kwamba pesa zinatumika kwa jinsi ambayo inafaa. Jambo la mwisho ni ya kwamba tunapofanya hayo yote, kuna kitu kimoja ambapo serikali itakuwa ikifanya. Itakuwa ina restore ile kitu ambayo tunaita public trust ama ile kuaminika.
Kuaminika.
Kwa sababu hii mjadala yote ambayo tuko nayo, taifa lote liko na mjadala wa ruwaza ya 2060. Jambo kubwa kabisa si ya kwamba hakuna mtu anataka mpangilio mkubwa ama mpangilio mzuri. Swali ambalo liko ndani ni je, tutaweza kuwaamini hawa wanasiasa? Hawa watu ambao hawakufuatilia Vision 2030 ndio ifike 100%, ndio wanasema sasa tuweke sheria ambayo itawafunga mikono, au sasa ndio watatuongoza katika ile trust. Na hata rais mwenyewe amesema kwamba public trust is very low. Now without public trust, haijalishi utafanya mpangilio gani. Ukikuja kwa ile inaitwa kulipa ushuru, unapata Wakenya wengi watakuwa wanatafuta njia ya kutolipa ushuru kwa sababu waamini ya kwamba pesa zao zinaenda mahali ambapo wataamini zitatumika kwa jinsi inavyofaa.
Njia zitatumika inavyofaa. Asante sana kwa mchango huo, Esbon.